Ya fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup. Pengine kwanza ushindi wa leo wa 2-0 dhidi ya Namungo, nyinyi kama viongozi mmeupokeaje? Lakini na kutinga fainali ni jambo kubwa kwenu.
No, ni jambo kubwa. Leo Simba wametufurahisha sana, tumecheza mpira wa kutosha, ilikuwa burudani full blast. Ukiangalia mpira biriani, ndio hii ndo definition ya mpira biriani. Wachezaji wetu wametutendea haki, wamewatendea haki washabiki kwa ujumla, benchi la ufundi umeona kabisa wameingia na ile plan, game plan ilikuwa 100%. Yes.
Na kuingia kwenu fainali ni ishara ya kwamba mnakwenda kukihitaji hiki kikombe cha Mapinduzi.
Kabisa. Unajua leo ukiangalia malengo ya Simba, lengo letu ni kila kombe, kila mashindano, kila mechi tunataka kushinda, na hawezi kuwa 100% kila siku, but kikubwa tunataka kombe la Mapinduzi. Although mechi ya Alhamis ni mechi ngumu, Azam ni timu ngumu, ni timu bora hapa Tanzania na barani ya Afrika, na hatuwezi kudharau mechi, lazima tuwe na focus. Yes, tumefurahi mechi ya leo, tumecheza vizuri, but lazima tujipange upya kwa ajili ya mechi ya Alhamis.
Sawa, kulikuwa kuna wachezaji ambao walikuwa kwenye majaribio wa Simba Sports Club na mashindano ndio yanaelekea ukingoni. Pengine kuna yeyote ambaye mmeshakubaliana naye na tumuone akisalia ndani ya Simba ama wote mmewapa mkono wa kwaheri kwa sababu hatujawaona katika mchezo wa leo?
No, kikubwa tusubiri taarifa rasmi ya Simba tufike tarehe 15 kwenye dirisha ya usajili. Tunapofunga usajili utaona taarifa slowly slowly. Hivi karibuni tutakuwa natangaza A, B, C, D. So mimi ningependa kila mtu uwe makini, ufuatilie Simba app, ufuatilie page zetu. Hivi karibuni tutakuwa na bomb, big bomb inakuja kuhusu usajili.
Anayesemwa anarudi.
No comment. Asante.
Ah, jamani, asante.